Karibu katika udondozi wa magazeti, tutizame kwa pamoja kile ambacho kimeandikwa katika magazeti asubuhi ya leo, na nianze na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Alhamisi, Magufuli wasamehe Makamba na Ngeleja, ni habari katika ukurasa wa pili gazeti la Nipashe. Ubaguzi Afrika ya Kusini washtumiwa kila kona. Ni bunge serikali watoa tamko zito, raia wao nchini wahakikishiwa usalama. Habari katika ukurasa wa pili gazeti la Nipashe. Kuachiwa ndege ya ATCL kuibua furaha na gumzo, ni habari katika ukurasa wa 4 upande wa vidokezo gazeti la Nipashe. Lakini Lissu airisha kurejea nchini, habari katika ukurasa wa 4. Ndivyo ambavyo limeandika gazeti hili katika kurasa zake za mbele. Katika upande wa vidokezo, upinzani walia sheria mtandaoni na takwimu, habari katika ukurasa wa 5. Idadi ya wahandisi wanawake ya paa, habari katika ukurasa wa 7 upande wa vidokezo mtazamaji. Lakini katika upande wa habari picha, kuna picha nzuri hiyo ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli akiwa hapo na mbunge wa Misungwi Charles Kitwanga baada ya kufungua mkutano wa mashauriano wa mwaka bodi ya usajili wa bunifu na wakadiriaji majenzi hapo jana. Ndivyo ambavyo limeandika zaidi katika kurasa zake za mbele. Gazeti la Majira asubuhi ya leo, Magufuli ya wasamehe Ngeleja na Januari, ni habari katika ukurasa wa 2. Ndege ya ATCL iliyozuiliwa Afrika ya Kusini yaachiwa, ni habari katika ukurasa wa 4 gazeti la Majira. Lakini watumishi wanaodaiwa kodi TBA kuondolewa, habari katika ukurasa wa 3 gazeti hili la Majira. Katika upande wa vidokezo, mtazamaji wa Tanzania wapo salama huko nchini Afrika Kusini, kauli yake Kabudi. Lakini Magufuli awaahidi neema kandarasi wahandisi nchini, habari katika ukurasa wa 3 upande wa vidokezo. Lakini daktari amchelewesha Lissu kurejea nchini, habari katika ukurasa wa 5 gazeti la Majira, mtazamaji, likionekana hivyo. Gazeti la Habari Leo, aliyezuia ndege ATCL kuilipa serikali, habari katika ukurasa wa 2 gazeti la Habari Leo. Lakini JPM wa wafunda wa kandarasi, habari katika ukurasa wa 5 gazeti la Habari Leo, ndivyo ambavyo linaandika gazeti hilo. Shehena kubwa meno ya tembo ya naso ni wapi, imekuwaje? Habari katika ukurasa wa 18 gazeti hili la Habari Leo. Lakini Januari Makamba azungumzia msamaha wa rais. Ndivyo ambavyo limeandika gazeti hili kurasa zake za mbele. Gazeti la Mwananchi, mapambano ya sheria ndege ya kombolewa, habari katika ukurasa wa 3 gazeti la Mwananchi. Ngeleja Januari wajisalimisha kwa Magufuli, habari katika ukurasa wa 4 gazeti la Mwananchi. Lakini makandarasi waitaka miradi mikubwa, rais atoa maagizo, habari katika ukurasa wa 4. Ndivyo ambavyo limeandika gazeti hili kurasa zake za mbele. Gazeti la Uhuru, kweli daima, Magufuli wasamehe Makamba na Januari, habari katika ukurasa wa 2. Lakini taarifa nyingine katika gazeti hili, ahoji chanzo kandarasi kutoza gharama kubwa, gharama za juu, habari katika ukurasa wa 3 gazeti la Uhuru, ukweli daima. Wabunge wavunja ukimya vurugu za Afrika Kusini, habari katika ukurasa wa 6. Lakini undani ndege ATCL ikitua Dar es Salaam, habari katika ukurasa wa 3 upande wa vidokezo mtazamaji, gazeti hili likionekana hivi katika kurasa zake za mbele. Gazeti la Tanzania Daima, habari kubwa hapa, wakalia moto Magufuli ya wasamehe Ngeleja Januari Makamba, ni habari katika ukurasa wa 4. Utafahamu undani wa taarifa hiyo. Lakini urejeo wa Lissu Septemba 7 waota mbawa, habari katika ukurasa wa 5 gazeti la Tanzania Daima. Ndege yetu hiyo Dar es Salaam. Haya sasa, habari katika ukurasa wa 5, ndege ambayo ilitua hapo jana katika uwanja wa taifa katika uwanja wa kimataifa wa Mwalimu Nyerere. Katika upande wa vidokezo wa Tanzania, wahamiaji wa hofu mauaji ya Afrika Kusini, habari katika ukurasa wa 13 gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu mtazamaji, likionekana hivi. Mtanzania fikra kinifu Alhamisi, Makamba Ngeleja wamwangukia JPM, habari katika ukurasa wa 4. Kaandika hivyo, hoja moja yaikomboa ndege iliyokamatwa nchini Afrika Kusini, habari katika ukurasa wa 2 gazeti la Mtanzania fikra kinifu. Lakini hali raia wageni Afrika Kusini bado tete, Tanzania toa tamko, habari katika ukurasa wa 5 na 19 gazeti hili la Mtanzania fikra kinifu, mtazamaji, likionekana hivi. Gazeti la Daily News, gazeti ambalo huandika habari zake kwa lugha ya gazeti la The Guardian hili ambalo ni habari zake kwa lugha ya Kiingereza, gazeti ambalo pia linakuwa na kurasa nyingi zaidi. Tuanze na kurasa zake za mbele za gazeti hili. Habari kubwa hapa ni JPM.
Toa neno kwa wakandarasi wazawa. Kandarasi hao ama ndivyo ambavyo gazeti hili limeweza kuandika katika kurasa zake za mbele. Lakini ndege ya ATCL yaachiwa, ndivyo ambavyo gazeti limeweza kuandika katika kurasa wa pili la gazeti hili. Lakini wabunge wazungumzia vurugu Afrika ya Kusini, ni habari katika ukurasa wa pili gazeti hili la The Guardian asubuhi ya leo, ndivyo ambavyo limeandika gazeti hili katika kurasa zake za mbele, mtazamaji, likionekana hivi. Gazeti la Daily News, gazeti ambalo pia huandika habari zake kwa lugha ya Kiingereza. Habari kubwa katika gazeti hili kauli ya Rais Dr. John Pombe Magufuli kwa wakandarasi wazao, ndivyo ambavyo limeweza kuandika katika kurasa zake za mbele. Lakini vile vile wabunge watoa neno vurugu zinazoendelea Afrika Kusini, ndivyo ambavyo limeandika. Taarifa nyingine hapa ni kutua ama kuwasili kwa ndege ya ATC, ndege inamilikiwa na shirika la ATCL iliyotua nchini hapo jana, ndivyo ambavyo limeweza kuandika gazeti hili katika kurasa zake za mbele. Ndivyo ambavyo limeweza kuandika gazeti hili na mtazamaji, likionekana hivi. Gazeti la The Citizen, gazeti ambalo pia huandika taarifa zake kwa lugha ya Kiingereza. Taarifa hapa imeendelea kujirudia, ni neno la JPM kwa wakandarasi wazawa. Aha, ndivyo ambavyo limeweza kuandika gazeti hilo katika kurasa zake za mbele. Lakini taarifa nyingine ni kuhusiana tuna ndege ambayo iliachiwa kutoka kule Afrika ya Kusini baada ya mahakama kutoa maamuzi, ndivyo ambavyo limeweza kuandika. Lakini taarifa nyingine kubwa katika gazeti hili, FCC watoa neno kwa wamiliki wa mgodi wa Acacia, ndivyo ambavyo limeandika gazeti katika kurasa zake za mbele, mtazamaji, ikionekana hivi. Kwa nukta hiyo tupate nafasi ya kutizama kilichojiri katika kurasa za nyuma za magazeti haya ambayo kama kawaida huandika habari zake za michezo na burudani, na nianze na gazeti la Sport Extra Alhamisi. Kamati maalum Yanga FC yapangua fitna za Simba, ndivyo ambavyo limeandika gazeti katika kurasa zake za mbele. Lakini hawa Burundi hawatoki taifa moja kwa moja, mchezo ulipigwa hapo jana, ndivyo ambavyo limeandika. Wachezaji wa Simba wakutana Fast Dar es Salaam, katika kurasa wa mbele limeandika hivyo. Lakini mashabiki wamchangia Zahera faini ya TFF. Kumbuka alipigwa faini ya 500,000 baada ya kuvaa nguo ambazo haziendani na sheria za TFF. Lakini Yanga waweka milioni 200 mezani. Gazeti hili limeandika undani wa taarifa hizi, pata nakala yako utaweza kujua nani kaandika nini na kwa nini. Katika kurasa za nyuma ambazo huandika habari za kimichezo na burudani katika anga la kimataifa, Salah achonganishwa na Sadio Mane ni habari katika ukurasa wa nyuma. Man United yamtaka star wa Spurs ni nani? Pata nakala yako utaweza kufahamu undani wa taarifa hiyo. Lakini utaweza kupata pia masafa mbalimbali ya Capital Radio Bukoba 95.3, Mwanza 101.2, Dodoma 97.3, Iringa 100, ndivyo ambavyo limeandika. Lakini na mikoa mingine yote ya Tanzania bara utaweza kuiona hapo, ndivyo ambavyo limeandika katika kurasa zake za nyuma. Gazeti la Nipashe michezo na burudani, Stars yachungulia hatua ya makundi, habari katika kurasa wa nyuma, na hii ni baada tu ya kuweza kutoka sare ya 1-1 hapo jana kuwania kombe la shirikisho duniani hapo ni 2022 baada ya kuweza kuwanyuka ama kutoka suluhu na wenyeji Burundi, ambavyo limeandika Zahera hesabu Yanga zitatimia, ni baada katika ukurasa wa nyuma, ndivyo ambavyo limeandika gazeti hili katika kurasa zake za nyuma, mtazamaji, ikionekana hivi. Gazeti la Majira michezo na burudani, Stars yalazimisha sare ugenini, habari katika ukurasa wa nyuma. Yanga wapokelewa kifalme huko Mwanza, habari katika ukurasa wa nyuma pia gazeti hili la Majira, mtazamaji, katika kurasa zake za michezo na burudani. Gazeti la Habari Leo michezo na burudani, Stars kumaliza kazi taifa, habari katika ukurasa wa nyuma. Zahera ajitetea, alaumu bodi ya ligi, habari katika ukurasa wa nyuma pia gazeti hili la Habari Leo michezo na burudani, mtazamaji, likionekana hivi. Gazeti la Mwananchi, adhabu mavazi ya Zahera utata mtupu, faini iliyotozwa na alitozwa kocha Zahera kutovaa nadhifu ni shilingi 500,000.
Katika ukurasa wa nyuma. Stars sasa washindwe wenyewe. Baada katika ukurasa wa nyuma pia ni baada ya kupata sare ya bao 1-1 huko Burundi hapo jana, ndivyo ambavyo limeandika gazeti hili. Gazeti la Uhuru ukweli daima, Msuva iweka pazuri Stars baada ya kuichapa timu ya Burundi huko bao 1-1 dakika 85 ndio bao lilipatikana. Nyota wa Yanga wa mzindua Zahera, baada katika ukurasa wa pili gazeti hili la Uhuru ukweli daima. Simba hasira kibao ligi kuu, habari katika ukurasa wa 23, ndivyo ambavyo limeandika gazeti hili katika kurasa zake za michezo na burudani. Tanzania Daima michezo na burudani, tunawasubiri kwa Mkapa. Stars bana Burundi, Msuva atanguliza mguu mmoja mbele. Haya ndivyo ambavyo limeandika gazeti hili, na ndiyo mchezaji aliweza kuipatia Taifa Stars goli lao la kusawazisha hapo jana, ikiwa ni dakika ya 85 hivi kama sijakosea. Taarifa kwa undani wake kurasa wa 19, mtazamaji utaweza kusoma. Kibano cha Zahera chaibua mjadala chatua bungeni. Habari katika ukurasa wa 19 gazeti la Tanzania Daima michezo na burudani. Katika anga la kimataifa, Lukaku mashabiki Inter Milan wawatetea waliombagua. Wawatetea waliombagua. Habari katika ukurasa wa nyuma gazeti la Tanzania Daima michezo na burudani. Mtanzania michezo na burudani, taarifa kubwa hapa, Stars ya punguza pressure Dar es Salaam. Habari katika ukurasa wa nyuma gazeti hili la Mtanzania michezo na burudani. T Savage asitisha show yake Afrika Kusini, mwanamuziki huyu. Taarifa kamili ndani ya gazeti hili la Mtanzania michezo na burudani. Mtazamaji ikiwa